Tanzania, Tanzania, Tanzania. Mama Samia Suluhu, Mama Samia Suluhu, fikiria sana. Chichukue katika, uchiweke katika kamati, uchiongeleze. Wacha nikwambie kitu. Hakuna mtu wa muhimu kwa maisha yako kama mtu anayekukosoa. Yaani, namaanisha hivi. Sio Mama Samia, kila mtu. Hakuna mtu wa muhimu kwa maisha yako kama mtu mwenye anakukosoa ama mtu mwenye anakushauri. Lakini wanasema ya kwamba sikio la kufa halina dawa. Mama Samia Suluhu, wewe ni sikio la kufa, dawa yako haipo wala hatutakusaidia. Maana kama kukosoa mtu ni kitu cha muhimu sana kwa kila mtu yeyote. Lakini Mama Samia Suluhu, wewe yeyote anakukosoa, unapokosolewa inamaanisha umekosea. Yeyote akikukosoa inamaanisha umekosea. Ama unaposhauriwa inamaanisha kuna mali unaonekana uko sawa, lakini ungefanya hivi. Lakini Mama Samia Suluhu ni sikio la kufa, dawa yake haipo. Unajua, nilishangaa sana, nimeshangaa sana huyu mama ni mama sampuli aina gani? Mama Samia Suluhu ni mama sampuli aina gani? Ni mnyama gani? Yaani niseme nini? Ilaaniwe, ilaaniwe tumbo iliyomzaa Mama Samia Suluhu kabisa. Rishwa shindwe kabisa. Ilaaniwe tumbo iliyomzaa Mama Samia Suluhu, maana ni sikio lenye halisikii dawa la kufa. Kama aliyekuwa hakimu mkuu wa Tanzania Joseph Sinde Warioba, na miaka yake na mufisake na masomo yake, niko na nitawekea clip sahi. Nilisikia akisema ya kwamba wakati Tundu Lissu alienda, unajua nini? Tundu Lissu alienda na protocol na tifaki, akaenda kuuliza ushauri kwa former watu wasomi wa kisheria. Kumbuka Warioba ni mwanasheria. Huwezi kuwa mwanasheria kama hujaenda kwa shule usome. Sio kama Mama Samia Suluhu amepata kiti cha marehemu Magufuli. Warioba ni mtu amesoma. Ili ukae, hebu niambie, ukae wakili ndipo ukuje kukua hakimu mpaka ufike unakuwa CJ, Chief Justice. Ndugu yangu, umesoma. Wanasema ya kwamba asiyesikia la mkuu, asiyesikia la mkuu mwishowe atafunjika guu. Nikaona kilipu, nitawekea kilipu kama nadanganya, msikie vile mzee anasema. Wakati Tundu Lissu alienda kwa mzee msomi, mzee wa miaka mingi, ameona mengi, amepitia mengi. Wanasema ukiona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. So unapoona wazee kama kina Butiku, wazee kama Warioba, na hiyo miaka yao wamepitia mengi. Tundu Lissu akaenda paka kwa Warioba akamuomba ushauri jinsi nchi inaelekea kisheria kama msomi. Kulingana na statement na hotuba ya Warioba, akaona kweli nchi mahali inaelekea ni kubaya. Warioba akaona kweli mahali nchi ya Tanzania inaelekea kubaya. Pamoja na akili zake na masomo yake na sheria vile ameelewa, akatafuta mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Tanzania. Kulingana vile anaweka statement, yule mwenyekiti akamwambia wacha tu Leo niko busy. Leo niko busy. Wacha tukutane siku fulani. Akamuuliza hata kama tukikaa na makamishna, akasema hapana, wacha nitakuambia. Mwenyekiti akaenda kuuliza nafasi kwa rais. Rais akamkataza ya kwamba hakuna kikao kama hicho. Sasa mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Tanzania ni chawa wa rais, anafanya vile anaambiwa na rais, akakataa, hataki kukaa na wasee, hataki kukaa na wasee. Na amesikia nani? Amekatazwa na Mama Samia Suluhu. Sasa Watanzania wenzangu, Watanzania wenzetu, akili ya Mzee Butiku, akili ya Warioba, wasee ambao wasomi, wamekaa duniani miaka mingi, wameona mengi, wamekwepa mishale mingi, hata heshima ya miaka yao huwezi kuheshimu. Mama Samia Suluhu, hata heshima ya miaka yao wasee huwezi kuwaheshimu. Nikaona mzee analia. Just imagine, akapeana pendekezo. Kesi ya Tundu Lissu sio kesi ya Watanzania, ni kesi inaitwa public demand. Wacha niwaambie, Tanzania saa hii Tundu Lissu kesi yake sio kesi ya Watanzania, sio kesi ya Chadema, ni kesi ya dunia. Wanataka tuelewe ya kwamba makosa ya jinai kulingana na hiyo katiba ya kwetu. Unajua, mkumbuke ya kwamba Mama Samia Suluhu aliapa kupitia kwa katiba ya Tanzania. Baada ya kuapa akasema, nina mnukuu, akasema ya kwamba katiba ni kama kitabu chochote. Katiba ni kama tissue. Inamaanisha mama kutosoma ni kitu mbaya. Naomba Watanzania, somesha watoto wenu. Somesha watoto wenu. Watanzania, somesha watoto wenu. Wasikuje kuwa kama huyo mpumbavu mwenye haelewi katiba ni nini. Haelewi maana ya katiba. Wakati rais mzima mwenyewe kwa kitu nasema katiba ya Tanzania ni kama tissue unatumia kwa choo. Nikasikia na masikio yangu Warioba, nitawawekea clip, video itafuata hii clip saa hii. Warioba akasema ya kwamba, akapeana ushauri, Tundu Lissu ni mwenyekiti wa chama cha Chadema ambacho ndio official opposition party, chama kamili, official sijui aje, rasmi cha upinzani ndani ya nchi ya Tanzania. Wachana na hivyo vya pengine eti ACT Wazalendo, eti Chauma, hiyo ni matawi, hayo ni matawi. Hizo chama ACT sama sote ni upumbavu, ni matawi ya CCM. Inajulikana, sio kitu haijulikani. So ni CCM imefungua matawi ili waonekane kana kwamba wameshindana, lakini ni matawi ya nini? Ya CCM. Warioba akasema mwenyewe na akili yake na mufi yake, hata mheshimu nywele nyeupe, hata mna heshima ya nywele nyeupe. Warioba akasema hiyo kesi inafaa waende waone mahali papana, mahali watu wengi, kwa sababu iko na public interest. Watu wengi wanataka kujua, sio Tanzania peke yao, sio wanachadema peke yao, sio Afrika peke yao, paka England, paka Amerika, wanataka waelewe ya kwamba kesi ya Tundu Lissu inaelekea wapi. Sasa angalia saa hii wanakataa hata isiende live katika mitandao. Hawataki wananchi wazalendo wa nchi ya Tanzania wakuje kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Hawataki maactivist, wanaharakati wakuje kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Wameficha nini ndani ya hiyo kesi? Wako na intention gani? Wako na maana gani wakati hawataki wananchi wapenzi, mashabiki, wanachama wa Chadema wasikuje kusikiliza na kufuatilia kesi ya Tundu Lissu? Warioba akasema kesi kama hiyo wakati wao inafaa watafute hata kama ni uwanja mkubwa mahali watu wanakaa wasikilize kesi vile inaendelea. Lakini nikaona akionya huyo mzee Warioba akionya ya kwamba wacha kupiga na kuumiza watu kwa misingi ya chama, misingi ya kukosoa, maana siasa ni siasa. Akasema Warioba mwenyewe ya kwamba wakati Tundu Lissu aliongea kwamba no reforms no elections, akuna haki kama mwanasiasa. Kitu hamjui, kitu hamjui. Tundu Lissu inaweza kuja vile ikuwa kukuja vile kutakuja upata amekuwa rais. So huyu ni rais mnafunga. Mtu mwenye kiwango cha rais mnamfunga kwa nini? Nikaona Warioba akikosoa sana, lakini pamoja na kukosoa, Mama Samia Suluhu ni sikio la kufa lisikii dawa. Jakaya Kikwete ndiye amempoteza kabisa, naye pia ni sikio la sijui ni sikio la wapi. Sasa nikashangaa, jameni, hivi hawa watu wako na akili, wako na masikio, wako na maoni gani? Sasa angalia, eti rais anatumia vyombo vya dola visivyo, anatumia afisa wa polisi katika njia mbaya. Wakati watu wamekuja kusikiliza kesi, wamefanya makosa gani? Wanauawa, wengine wanaumizwa, wengine wanakamatwa. For what purposes? For what purposes? Mbona? Why? Yani hizo enzi za ujinga tuliwahi sema na nitasema ya kwamba nyakati za ujinga zilipita na wajinga walikufa. Kwani wajinga walikufa? Tanzania wajinga wakukufa. Wakati kwingine hapa Afrika, England, wajinga wakati walikuwa wanakufa. Tanzania wajinga wakukufa. Wakati wa ujinga ulipita. Kwani Tanzania ujinga haukupita? Wajinga wakati kwingine walipokuwa wanakufa, Tanzania bado walipaki hai. Watanzania, lazima niwaambie ukweli. Nimewahi sema na siwezi choka kusema ya kwamba wakati mzungu mkoloni alikuwa Afrika, mzungu alikuwa ni mtu msomi, ako na akili, ako na silaha, na silaha ni silaha hatari. Akatukalia, akatunyanyasa, tukapata ukombozi. Kwani Tanzania wakati nchi zingine zikipata ukombozi, Tanzania mlikuwa wapi? Hamukupata ukombozi? Jibu ni moja. Pamoja na Mwafrika kuwa mjinga, alipokuja pamoja akaongea kwa sauti moja. Hata kama wasungu walikuwa na bunduki, walikuwa na marisasi, walikuwa wasomi, wajinga walipokuja pamoja, msungu alienda kwao. Tanzania saa hii wananchi wa kawaida, musikae wajinga, musikae wajinga. Siku mtakuja kwa pamoja, msimame pamoja. Hawa akina Kikwete, akina Rostam, akina Mama Samia Suluhu, akina Buduli, akina Ridhiwani watatoka mamlakani, mupate rais mwenye maono kama aliyekuwa rais ambaye waliua, ambaye ni huyu wa rais waliua, Magufuli, JPM, John Pombe Magufuli. Kitu kilichoko Watanzania na warai, msiwache, msikue wajinga. Wajinga waliwahi kufa. Msiseme ati Tanzania, hata Tanzania walikufa, lakini huyu mama tena anataka tena kuwarudisha tena mkae wajinga. Siku mtakuja pamoja, muongee kwa sauti moja, ndio mtashinda huo upeperu, mtashinda huo upusi, mtatoa hao wauaji watekaji. Thank you very much for watching us.
Like, comment and subscribe.